Waimarishwa wapendwa, mmejiandaa vizuri kwa kipaimara. Mwanzo wa misa nilitoa kauli, nilisema kwamba leo mtampokea tena Roho Mtakatifu. Je, wangapi mlishawahi kumpokea Roho Mtakatifu? Lini ulimpokea Roho Mtakatifu?
Nilimpokea Roho Mtakatifu siku nilivyobatizwa.
Umempokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza ulipobatizwa. Na kwa hiyo leo unampokea tena kwa mara ya pili, ambapo kama umejifunza vizuri utakuwa umejifunza kwamba leo unakamilishwa katika neema ya ubatizo, kusudi uende ukawe shahidi wa Kristo, kusudi usiwe tena mtoto bali uwe Mkristu wa vitendo, Kristu shahidi, Mkristu nabii. Je, katika Agano la Kale unafahamu manabii wa kina nani? Unaweza ukanitajia jina la nabii katika Agano la Kale?
Nabii Malaki.
Nabii Malaki. Nabii mwingine
Nabii Musa. Nabii Musa.
ni nani tena?
Nabii Yeremia.
Nabii mwingine mnayemfahamu ni yupi?
Nabii Yosef.
Nabii mwingine mnayemfahamu ni nani?
Prophet Isaiah.
Sawa. Somo letu la kwanza leo lilitoka katika kitabu cha nabii Yeremia au Malaki.
Nabii Malaki.
Somo la kwanza la leo halikutoka katika nabii Ezekiel wala nabii Yeremia, bali ilitoka katika nabii Isaya.
Sifa tano za kanisa ni zipi? Sifa tano za kanisa ni zipi?
Hamna.
Hamna sifa tano za kanisa bali kuna sifa nne za kanisa. Ya kwanza, moja. La pili, takatifu. La tatu, Katoliki. La nne, la mitume.
Kwa hiyo kanisa ni moja, takatifu, Katoliki, la mitume na la kimisionari. Kanisa ni la kimisionari. Hebu salini kanuni ya imani wote pamoja. Leo mnapopata kipaimara tutafanya mambo matatu. Tutawaombea kwa sala maalum, tutawawekea mikono na tutawapaka mafuta matakatifu. Je, mtapakwa mafuta ya wagonjwa au ya wakatekumeni? Today you are going to be confirmed, and in the act of confirming you, we shall say a special prayer for you. We shall extend our hands in prayer above you, and you will receive the holy oil. Are you going to be given the oil of the sick or the oil of catechumens?
Tutapakwa mafuta ya katekumeni. Tutapakwa mafuta ya katekumeni.
Tapakwa mafuta ya
Hatutapakwa mafuta ya wagonjwa wala mafuta ya katekumeni, bali tunapakwa mafuta ya Krisma takatifu.
Kanisa Katoliki lilianzishwa mwaka wa 1868 au mwaka wa 1900.
Ilianzishwa mwaka 1990.
Kanisa Katoliki limeanzishwa mwaka 1868 au mwaka 1900?
Kanisa Katoliki halikuanzishwa mwaka 1868 wala mwaka 1969, bali lilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe.
Kanisa Katoliki lilianzishwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo aliita mitume 12. Mmoja aliitwa Petro. Petro aliitwa mtume nani? Our Lord Jesus Christ chose 12 apostles. One of them was Simon Peter and his brother. What was the name of his brother?
John the Baptist.
What was the name of the brother of Peter? Jina la ndugu yake Petro ni nani?
Andrew.
Andrew. Katika mwaka wa kanisa kuna siku mbili tu ambapo misa takatifu haiadhimishwi. Katika mwaka wa kanisa kuna siku mbili tu ambapo misa takatifu haiadhimishwi. Ni siku gani hizo?
Siku mbili ambazo haziadhimishwi katika kanisa ni Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu.
Kanisa la Tanzania lina majimbo mangapi?
Majimbo yapo 34.
Je, kuna majimbo makuu mangapi? How many archdioceses do we have in Tanzania? Majimbo makuu ni mangapi?
Majimbo makuu ni masaba.
Arusha, majimbo kuu saba ni Arusha, Dodoma, Songea, Mtwara.
Tabora, Kigoma.
Majimbo makuu Tanzania ni yapi?
Majimbo makuu Tanzania ni Jimbo Kuu la Dodoma, Jimbo Kuu la Arusha, Jimbo Kuu la Tabora, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Jimbo Kuu la Mwanza, Jimbo Kuu la Songea na Jimbo Kuu la Mbeya.
Haya. Sakramenti ziko 10 au 12 kama idadi ya mitume? Sakramenti ni 10 au 12 kama idadi ya mitume?
We do not have 10 or 12 sacraments. We have 7.
Hizo 7 sacraments ni zipi?
Sakramenti saba: imara; tatu, Ekaristi Takatifu; nne, kitubio au upatanisho; tano, mpako mtakatifu wa wagonjwa; sita, daraja takatifu; saba, ndoa.
Umetaja sakramenti ya daraja takatifu. Sakramenti ya daraja ina ngazi 4 au 5. Sikiliza vizuri. Sakramenti ya daraja, the sacrament of orders, does it have 4 or 5 steps?
Sakramenti ya daraja takatifu la upadre haina ngazi nne wala tano, bali ngazi tatu: uaskofu, upadre na ushemasi.
Katika sakramenti ya daraja, kama katika sakramenti ya kipaimara, mafuta ya krisma hutumika. Je, shemasi anapakwa mafuta ya krisma wapi?
Shemasi apakwe mafuta ya Krisma.
Na askofu anapakwa mafuta ya krisma wapi?
Askofu anapakwa Krisma takatifu kwenye paji la uso.
Askofu anapakwa mafuta kichwani.
Swali la mwisho. Nabii wa mwisho wa Agano la Kale ambaye pia ni nabii wa kwanza wa Agano Jipya ni nani? Nabii wa mwisho, the last prophet of the Old Testament, who is also the first prophet of the New Testament. Who is he?
Yohane Mbatizaji.
Waimarishwa wapendwa, mmejiandaa vizuri kwa kipaimara?